Sita, kwa hiyo kata 20, kata ambazo zinaingia kwenye uchaguzi. Sisi wana Mbeya tumejipanga vizuri, hatupendi wala hatutaki wala hatutarajii kuchanganya halmashauri. Tunataka kata zote 36 ziwe ni Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Nilikuwa na nilikuwa mwembamba, sasa hivi nimenenepa. CCM oye! Ndugu zangu, unapoungama dhambi lazima uziseme, si ndio? Sasa nitazungumza mambo mawili ambayo mimi binafsi kama Mwampigi, kama kiongozi mwandamizi wa CHADEMA enzi hizo nilishiriki kuyafanya. La kwanza, CHADEMA ni chama cha wahuni. Nikisema chama cha wahuni, naomba mnisikilize. Na CHADEMA mpo hapa, mkawaambie Mwampigi ametubu dhambi, amesema chama chetu ni cha wahuni, kweli ni cha wahuni. Zile ndege hazina faida, hawasafiri wananchi wa kawaida. Nikamwambia CCM ni chama kikubwa, wanaleta zile ndege si wasafiri hawa, wanataka zitengeneze faida, zikajenge hospitali, zikajenge barabara, zikalipe mishahara, zikajenge mashule yetu. Nikamuuliza Mheshimiwa MBOWE kwenye baraza kuu, na CHADEMA mpo hapo, mwache huni wapo hapo wanajua. Nikasema Mheshimiwa MBOWE, sisi kama CHADEMA na UKAWA tulikuwa tunasema nchi hii ina mgao wa umeme, ingawa tuna vyanzo vingi vya maji. Huyu jamaa Magufuli na CCM amefanya mgao wa maji, mgao wa umeme uwe historia. Akasema yule kamanda tutajua mbele ya safari, achana nao. Tulisema vijijini hakuna umeme. Huyu jamaa kaleta umeme asilimia karibu 80-90 vijijini. Hiyo kamanda tutakomaa tu, tunajua mambo yanafanyika. Tulisema kuna wizi wa madini, ingawa anarukaruka jamaa. Tulisema kuna wizi wa madini. Huyu jamaa mbali ya kuchukua kodi kwenye madini, amezuia mchanga na akajenga fence kule Mererani. Unayosema kamanda ni sahihi, lakini tunatokaje? Nikamwambia ndio maana nimewauliza hapa. Tulisema kuna ufisadi, leo mafisadi wanacheza mahakamani na magereza. Tulisema kuna watumishi hewa, leo watumishi hewa jamaa kapruni. Tukasema ndugu zangu, sisi tulikuwa tunapisha kwamba mabarabara hizi zimechakaa kwa sababu reli zimechakaa, jamaa kapiga standard gauge. Sasa nimwambie ndugu zangu, kilichotokea, wameanzisha kahoja dhaifu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu mimi nawajua wale ni wapiga dili, na juzi MBOWE kapiga dili ya milioni 50. Nimesema Nzovwe hakuna mtu aliyekanusha. Wanasema Magufuli amejenga uwanja wa ndege Chato. Hawa watu ajabu sana. Ndugu zangu, mchagueni dada Tulia Msianga. Sisi ndio tulikuwa upinzani. Ukitaka maendeleo yabaki gizani kama ya ndugu yangu Sugu Mda Embassy, hatuwezi kufika. CCM oye! Sugu anakuja viwanja hivi, badala ya kuomba maendeleo, yeye anatukana rais. Anasema rais, nilikumisi mimi nilikuwa gerezani. Ndio hoja hizi. CCM oye! Ndugu zangu, tunapozungumza tuliokaa CHADEMA tunafahamu kile chama tulikuwa hatuaminiani na waliobaki hawaaminiani. Leo Sugu na Mwambigija wamegombana, na wakikawa na CHADEMA zaidi ya mmoja, aje shehe, aje mchungaji, hata kiongozi wa kimila, fumbeni macho tuombe. Hakuna anayefumba macho CHADEMA, Ni wahuni wale. Na CHADEMA mnanisikia vizuri? Kama mrekodi, mrekodi vizuri, hakaeni kwenye kikao kama kuna jambo la uongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu wa Rais, CHADEMA walikuwa na wanachama 18,000, 2015. Mimi nilikuwa kiongozi mkubwa wa CHADEMA. Kulikuwa na wanachama 15,000, 18,000. Sasa hivi wapo 48,000. Walishindaje mpaka kupata kura zile karibu 100,000? Zilitokana na sisi wana CCM kwa ubinafsi wetu, ili ni waseme, na mgawanyiko wetu, ili jimbo ni jepesi kuchukuliwa na Chama cha Mapinduzi, tukiacha ubinafsi, tukiacha ubaguzi, tukiacha kwamba tukose wote.
CCM oye! Kwa niwaombe kura nyingi kwa Dr. John Pombe Magufuli. Alikuwepo hapa mwaka jana, mwaka juzi, aliwaambia mambo mazuri. Lakini leo kamtuma msaidizi wake anawaambia mambo mazuri. Huyu Tulia ametusaidia sisi hata kabla hajawa mgombea. Sugu yeye ukimuita njoo kwenye maendeleo, anaweza kaka. Kaka, hii kushinda kwa hebu komaa. Sasa.
Kwa utekelezaji ambao umeshafanyika kwa ilani ya 2015 2020, mambo yataenda vizuri. Wana Mbeya mjini hatuna wasiwasi. Kura tutakapotoa mambo yatatulia kama Tulia. CCM oye! Kwenye eneo la miundombinu, Mheshimiwa Makamu wa Rais amezungumza hapa ndugu yangu Mary Mwanjelwa kuhusu hii barabara. Kwenye ilani yetu ya uchaguzi ukurasa wa 66, barabara kutokea Uyole mpaka Tunduma kilomita 104 inatengenezwa hapo nyuma yetu, na sisi tunaamini kwa sababu makamu wa rais yuko hapa, nawe foleni unaiona mbele yako. Tutakapokumbusha kuhusu yale tuliyozungumza kuhusu ilani ya uchaguzi kwenye viwanja hivi utatukumbuka. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hoja tunazo na sababu tunazo. Tunachagua Chama cha Mapinduzi kwa hoja zake za maendeleo. Tutamchagua Rais mzalendo na mpenda maendeleo Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tutamchagua makamu wa rais mwanamama mchapakazi Mama Samia Suluhu Hassan. Tutamchagua Tulia, dada wa connection, anaunganisha watu na maendeleo. Tutamchagua dada wa kujiongeza, Mbozio wetu wana Mbeya. Tutawachagua madiwani wa CCM wenye connection na Tulia, wenye connection na Mama Samia, wenye connection na Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kwamba serikali yenu inaendelea kuliimarisha na kununua ndege zaidi kwenye shirika letu la ndege la Tanzania. Lakini sambamba na hilo, serikali yenu inafanya ukarabati mkubwa na kutanua viwanja vya ndege vya mikoani. Lengo ni kwamba tunapokwenda miaka 5 ijayo tunakwenda kununua ndege za mizigo ambazo tutataka zitue mikoani, zibebe mazao yanayozalishwa kwenye mikoa kupeleka nje moja kwa moja. Kwa sasa mazao yetu yanabebwa na ndege za nje. Kwa mfano, ukienda Mwanza pale, ndege za Rwanda na ndege za Ulaya ndizo zinazobeba samaki wetu kwenda nje ya nchi. Lakini ukienda Nairobi, maparachichi ya Mbeya na Njombe yanakwenda Nairobi kupakiwa na kwenda nchi za nje, pamoja na maua yanayozalishwa Arusha. Kwa hiyo tunakwenda kununua ndege za mizigo, tunatanua viwanja vya ndege ili ndege zetu zitue ndani ya Tanzania, zibebe mazao yetu na tuweze kusafirisha nje. Kwa upande wa reli, tutaendelea na ujenzi wa reli ya kasi SGR, lakini pia tunakwenda kuimarisha na kufufua njia za reli zilizokuwa hazifanyi kazi kwa muda mrefu. Tunakwenda kuzifufua na kuhakikisha zinakwenda kufanya kazi. Umeme kama nilivyosema, tunakwenda kumaliza bwawa letu, lakini na kumaliza vijiji vyote ambavyo vimebaki. Vivyo hivyo ujenzi wa mabarabara na madaraja, lakini pia ujenzi wa bandari zetu na meli zetu.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.